Wazanzibari wanapita katika kipindi kigumu sana katika historia ya nchi yao. Kipindi hichi cha miaka 4 cha hilaki za kila namna kimeacha makovu ya kila namna kwa wananchi wa Zanzibar kama ilivyo kwa ndugu zao wa Tanzania bara. Yote haya ni kwa sababu CCM ndiyo iliyojitika dhima ya utawala na uendeshaji wa nchi kwa pande zote mbili za muungano. Sasa wanapokuwa na chama kilichopoteza mwelekeo, viongozi wake kila uchao wanapanga kubaki madarakani kwa hila badala ya ridhaa za wananchi, ili kushibisha matumbo yao badala ya kuwatumikia wananchi. Katika hali hii hawatarajiwi maendeleo ya aina yote, si maendeleo ya kisiasa, si maendeleo ya kiuchumi na wala si maendeleo ya kijamii. Katika kipindi hichi cha miaka 4 hii, Zanzibar imebaki njia panda kutokana na mkwamo wa uchaguzi mkuu wa 2015. Tumekuwa na serikali iliyojitwalia madaraka kwa mabavu bila kuheshimu matakwa ya wananchi wa Zanzibar ambao kikatiba ndio wenye mamlaka ya kuamua nani awe kiongozi wao. Tumeshuhudia watawala wakiendesha nchi kinyume na matakwa ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 pamoja na marekebisho yake ambayo yanataka kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Pia kufanyika marekebisho ya sheria yenye dhamira ovu ya kuendeleza mifarakano, chuki na uhasama kwa kutumia uchaguzi. Sheria hizi ni pamoja na sheria ya tume ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imepandikiza mbegu za ubaguzi miongoni mwa Wazanzibari kwa kitendo cha serikali iliyopo kuwapa haki watu kundi moja na kuwanyima wengine. Haya yanadhihirika katika suala zima la ajira hivi leo, ambapo kila kijana wa Kizanzibari haajiriwi kwa uwezo wake, bali anaajiriwa kwa kuangaliwa amezaliwa wapi na amezaliwa na nani kwa itikadi ya kisiasa. Pia hata vyeo navyo vinagawiwa kwa misingi hiyo hiyo. GSO tuliyotarajia kufanya kazi ya kuhakikisha usalama wa nchi, leo imegeuka kuwa kikundi cha kupita mitaani kutafuta itikadi za kisiasa za wanaoomba ajira wao na wazazi wao. Ubaguzi pia umehamia hata katika kupata nyaraka na huduma muhimu kama vile vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho vya Mzanzibari ambavyo hutumika kwa matumizi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na haki ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, kusafiria, benki, huduma za miamala ya simu, pia kwa wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu. Kwa masikitiko makubwa, vitambulisho hivi navyo hutolewa kwa ubaguzi kutegemeana na itikadi ya mtu ya kisiasa anayodhaniwa kuwa nayo. Wananchi wananyimwa haki zao za msingi na wengine kuharibiwa hatima ya maisha yao kwa kunyimwa kitambulisho hiki. Kuna ubadhirifu mkubwa unaofanyika serikalini hivi sasa, na kwa kuwa kila mmoja anahusika na ubadhirifu huo, kila mmoja anamfumbia macho mwenzake. Kwa mfano, miradi yote mikubwa inayosimamiwa na mfuko wa hifadhi ya jamii wa Zanzibar ZSSF ni ulaji wa baadhi ya wakubwa. Zipo pia taarifa kuwa baadhi ya wakubwa wamejichotea mabilioni ya fedha kutoka benki ya watu wa Zanzibar, ukiacha zile walizozichota katika kipindi cha uchaguzi wa marudio 2016 pamoja na chamani kwao CCM. Pia kuna taarifa za fedha za wawekezaji ambazo wakubwa serikalini wamezifanya ngawira kwa kugawana miongoni mwao. Si ajabu kwa hivyo kwamba miradi kadhaa imeshindwa kuendelezwa kwa sababu za kifisadi. Kinachoshangaza, wakati Rais Magufuli akiwa mkali kupiga vita ufisadi na kutaka kutuaminisha kuwa hawezi kuvumilia ufisadi, hawezi kuvumilia fisadi yoyote ndani ya serikali yake na chama chake, mafisadi kutoka Zanzibar wanapata kinga kwake. Hali ya maisha kwa wananchi wa Zanzibar imezidi kuwa mbaya. Kipato cha mwananchi mmoja mmoja kimepungua maradufu. Uchumi unashuka kila uchao, hata kama watawala wanajitahidi kutulisha takwimu za kukua kwa uchumi zisizoendana na hali halisi ya maisha ya kila siku ya mwananchi wa kawaida. Wafanyabiashara si wakubwa wala si wadogo, wote wapo taabani kwa kodi kubwa na nyingi. Vijana hawana ajira, wala watawala hawana mpango wowote wa kuwafikiria vijana hawa. Wafanyakazi wa umma badala ya kuongezwa mishahara ili waweze kumudu maisha yao, watawala wanapunguza mishahara na mafao mengine mbalimbali ya watumishi wa umma. Mishahara na mafao mengine mbalimbali ya watumishi wa umma. Watu wote wako taabani kwa dhiki ya maisha. Katika robo ya kwanza ya mwaka huu wa fedha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetumia fedha nyingi zaidi kwenye matumizi mengineyo kuliko hata mishahara ya wafanyakazi, na sehemu kubwa ya fedha hizo ni kutoka mfuko wa NSSF au ZSSF. Shirika hilo la ZSSF lilitoa mkopo mpya kwa SMZ kiasi cha deni la ndani la SMZ kufikia shilingi bilioni 141 kutoka shilingi bilioni 108 mwaka unaoishia Septemba 2018. Hii inahatarisha mafao ya wastaafu katika utumishi wa umma na sekta binafsi, maana wote wanachangia ZSSF. Vile vile mauzo ya nje yameporomoka kutokana na uzalishaji kwenye karafuu na mwani kuporomoka, huku uagizaji wa bidhaa kutoka nje ukiongezeka kwa takriban asilimia 46. Hii imesababisha kipato kwa wananchi wa kawaida ambao ni wakulima wa mwani na wakulima karafuu kushuka na hali ya maisha kuwa magumu. Zanzibar ambayo kiasili ni nchi ya biashara inazidi kuporomoka kwa sababu ya kukosekana kwa biashara, bandari kutopanuliwa kulingana na umuhimu wake katika uchumi wetu, na hata miradi kama uwanja wa ndege ambayo ni muhimu kwa sekta ya utalii kutomalizwa kwa wakati na gharama zake kuongezeka sana. Bahati njema, pamoja na madhila yote hayo wanayowakumba Wazanzibari, imekuwa ni kama kuwachonga ukali na kuwatia ari ya kupambana kuhakikisha kuwa wanaing'oa CCM pamoja na mizizi yake huko Zanzibar. Wazanzibari wana hamu na uchaguzi ili kumaliza kazi walioanza 2015, na kwa kweli watawala wanaogopa uchaguzi. Tunaokaribisha mwaka 2020 kwa hamu kubwa ili kuwapa fursa nyingine muhimu wananchi wa Zanzibar ya kutimiza ndoto zao, na si nyingine ni kuing'oa CCM madarakani ili kuondoa aina zote za dhulma, ubaguzi, uhasama wa kisiasa na dhiki ya maisha, na kuweka uongozi mwema utakaounganisha Wazanzibari wote, utakaosimamia haki na uadilifu na kuimarisha uchumi wenye kutoa tija kwa Wazanzibari wote. Muda huu tunapozungumza hapa, zimebaki saa chache tu kabla ya kuingia mwaka 2020. ACT Wazalendo tunaotangaza mwaka 2020 kuwa ni mwaka wa kuing'oa CCM. Sisi katika ACT Wazalendo na mimi binafsi Nitaongoza juhudi za kuhakikisha tunaunda umoja wa dhati utakaovishirikisha vyama vyote makini vya siasa, asasi za kiraia, vyama vya kitaaluma na makundi yote ya kijamii. Umoja ambao utaongoza Watanzania kufanikisha lengo la kuing'oa na kuleta mabadiliko mema nchini Tanzania, Zanzibar na Tanzania bara. Nitoe wito kwa viongozi wenzangu na vyama vyetu vya siasa, pamoja na changamoto kadhaa zilizopo miongoni mwetu na vyama vyetu, bado maslahi yanayotuunganisha kwa madhumuni ya kuing'oa CCM ni makubwa zaidi kuliko tofauti zetu. Ni wakati wa kuziweka tofauti zetu pembeni ili kuwaunganisha Watanzania pamoja kuing'oa CCM mwaka 2020. Huu utakuwa ni mwaka ambao Watanzania tunakwenda kuandika historia. Historia ya kwenda kuyazika madhila haya na kujiletea mabadiliko mema yatakayobadilisha maisha yetu. Mwaka 2020 ni mwaka wa vitendo kwa kuleta mabadiliko ya kweli na kumaliza ulaghai wa watawala wa CCM. Mwaka 2020 ni mwaka wa kuhitimisha uongo wa watawala wa CCM, watawala ambao kila ikifika miaka mitano wamekuwa mahodari wa kutoa ahadi mpya bila ya kutekeleza ahadi zao. Watanzania, kwa nini ahadi zilizopita ambazo wamekuwa wakizitoa miaka nenda miaka rudi wameshindwa kuzitekeleza? ACT Wazalendo kama chama makini cha siasa tumejipanga kikamilifu kutekeleza wajibu wetu katika kuyafikia mabadiliko wanayoyataka Watanzania. Watanzania watarajie kushuhudia mengi na makubwa kutoka katika chama chao hiki ambacho siku zote kimejipambanua kuwasemea katika mambo mazito yanayowakabili. Hivi sasa tumo katika maandalizi ya ilani ya uchaguzi za chama zitakazotumika kusaka ridhaa ya Watanzania na Wazanzibari kupitia uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Kiongozi wa chama na mimi tunaongoza ziara tulizoipa jina la Listening Tour, ambayo lengo lake ni kuwashirikisha wananchi katika maandalizi ya ilani zetu kwa kusikiliza maoni yao kuhusu maeneo yepi wangependa kuyaona yanazingatiwa katika ilani hizo, kwa maana ya ilani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ilani ya Zanzibar. Tunataka ACT Wazalendo kiwe chama cha mfano katika kuandaa ilani shirikishi. ACT Wazalendo tumedhamiria kujenga Tanzania inayopaa kiuchumi, yenye maisha ya raha na furaha kwa watu wake wote. Tutabuni na kutekeleza sera zitakazohakikisha uchumi imara na shirikishi, huduma bora za kijamii kwa wote na maisha ya raha na furaha kwa Watanzania wote. Tunaamini maoni tunayokusanya yatatupa ilani zitakazotufikisha kwenye lengo hilo. Kwa upande wa Zanzibar, dira yetu ni kuiweka Zanzibar mahali inapostahiki katika ulimwengu, ikiwa ni mlango wa kuingilia na kutokea Afrika, kituo kikuu cha biashara na huduma za fedha katika bahari ya Hindi, kilele cha ubora katika kiwango cha elimu na kwa jukwaa la kukuza mafahamiano baina ya tamaduni na ustaarabu tofauti duniani. Tunataka ACT Wazalendo ituongoze kufikia Zanzibar inayopaa kiuchumi, yenye umoja wa dhati na maisha ya raha na furaha kwa watu wake wote. Zanzibar kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla inaweza kuwa kichocheo cha ukuaji wa biashara na uchumi kwa eneo hili kama Singapore ilivyo kwa Malaysia na eneo la nchi za Mashariki ya Mbali, au Hong Kong ilivyo kwa China, au Dubai ilivyo kwa Umoja wa Falme za Kiarabu na eneo la Ghuba kwa jumla. Tukifikia hapo, sote Zanzibar na Tanganyika tutanufaika kwa pamoja. Kizuizi kinachozuia kuyafikia mafanikio hayo ya pamoja ni CCM ambayo inaamini katika kuidhibiti Zanzibar na Tanganyika badala ya kujenga ushirikiano wa dhati na wa kweli wa pamoja utakaotunyanyua sote na kutupaisha kiuchumi pamoja. Mwaka 2020 tunakwenda kukiondoa kizuizi hiki ili sote tusonge mbele kwenye ukuaji wa kasi wa biashara na uchumi na kuzijenga nchi zetu huku watu wake wakiwa na raha na furaha. Haya yatafafanuliwa vizuri katika ilani za uchaguzi wakati utakapowadia. Wazanzibari wanazitambua fursa hizi na wanajua zinaweza kufikiwa tu ikiwa wataleta mabadiliko ya kisiasa. Ndio maana wamechagua mabadiliko mara zote. Hata mwaka 2020 hawatorudi nyuma wala kukatishwa tamaa, kwa sababu wanalijua lengo la harakati zao na mabadiliko wanayopigania. Nitumie fursa hii kuwakumbusha na kuwahimiza Wazanzibari wote kwenda kuchukua vitambulisho vyao vipya ambavyo watawala wa sasa wameamua kuviita kuwa ni vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Tunajua vitimbi vyote vinavyofanyika kuwasumbua, lengo likiwa ni kuwakatisha tamaa ili wasende kuvifuatilia. Wito wangu kwa Wazanzibari wenzangu wote, hatuna nafasi ya kukata tamaa. Twendeni tukachukue vitambulisho vyetu, na wakati wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la piga kura mwaka 2020 kukamilisha wapiga kura sote twendeni tukajiandikisha. Tumedhamiria kutumia mwaka 2020 kukamilisha kazi tuliyoifanya mwaka 2015. Kwa Wazanzibari, mwaka wa 2020 ni mwaka wa funga kazi. Kwa ACT Wazalendo tunajua tuna changamoto ya muungano wetu wa Tanzania. Tunataka mwaka 2020 uwe mwaka wa kuanza kuchukua hatua za kuweka madarakani chama chenye dhamira ya dhati ya kuboresha muungano. Tunaamini katika muungano wa haki wenye usawa na heshima kwa wote. Tukifikia hapo, sote Zanzibar na Tanganyika tutanufaika kwa pamoja. Kizuizi kinachotuzuia kuyafikia mafanikio hayo ya pamoja ni CCM ambayo inaamini katika kuidhibiti Zanzibar na Tanganyika badala ya kujenga ushirikiano wa dhati na wa kweli wa pamoja utakaotunyanyua na kutupaisha kiuchumi pamoja. Mwaka 2020 tunakwenda kukiondoa kizuizi hiki ili sote tusonge mbele kwenye ukuaji wa kasi wa biashara na uchumi na kuzijenga nchi zetu huku watu wake wakiwa na raha na furaha. Kwa watawala, ujumbe wangu wa mwaka 2020 huu: mmenidhulumu Zanzibar, mmeidhulumu Zanzibar na mkawadhulumu Wazanzibari kwa kuwapora chaguo lao la walimpa ridhaa kupitia kura zao awe rais kwa uchaguzi au kwa chaguzi tano mfululizo kuanzia mwaka 1995 hadi 2015. Uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa Oktoba 25, 2015 ndio uliotia fora, ambapo nilimshinda mgombea wao wa CCM Dr. Ali Mohamed Shein kwa kupata kura 207,847 sawa na asilimia 52.8 dhidi ya kura 182,011 sawa na asilimia 46.2 alizopata yeye Dr. Shein. Miaka yote hiyo nilifanya kazi ngumu sana ya kusimamia amani ya nchi kwa kuwatuliza Wazanzibari wanaoibiwa kura zao na kuporwa ushindi wao. Mwaka 2020 Wazanzibari watahakikisha wanazilinda kura zao na kuuhami ushindi wao. Nimalizie kwa kuweka wazi msimamo wetu kwamba mwaka 2020 unapaswa kuwa mwisho wa CCM na kile kinachoitwa deep state Kutuamulia nani wa kutawala kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano na ibara ya 9 ya Katiba ya Zanzibar zinaweka wazi kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka ya nchi na serikali na vyombo vyake vyote vinapaswa kutokana na wananchi wenyewe. Mwaka 2020 tutaisimamia matakwa hayo ya katiba. Nawatakia Watanzania wote heri na baraka za mwaka mpya wa 2020. Happy New Year to all. Asanteni sana.
Imetimia si haba miaka 3 kamili.